Wazee wanasema kwamba kondoo wanaweza kawa wengi wametoka kwenye zizi moja, lakini kila kondoo ana bei yake. Wakienda sokoni unakuta kila kondoo ana bei yake. Hii ina maana gani? Kuna wakati mwingine unakuta pengine tunafanya kazi pamoja kwenye eneo moja, tuko kwenye kampuni moja, pengine sisi ni walimu tunafundisha shule moja, au ni wafanyakazi kwenye kampuni fulani, lakini utendaji wetu lazima utakuwa tofauti tu. Kuna wengine huwa ipo damuni, wanafanya kazi, wanajituma, yani hawaoni kwa nini wawe wavivu. Sasa kuna wale wavivu ambao mara nyingi hukaa chini na kuanza kuwaonea wivu wale wanaofanya vizuri. Hii haitakusaidia chochote. Na hawa ambao wanafanya vizuri wanatafutiwa kila sababu, wanatungiwa uongo, wanachafuliwa, wanasemwa hivi na hivi, kila wanachokifanya hata wengine hawapo tayari kuwapongeza wale wanaofanya vizuri. Wengine wanaambia si wewe ni chawa, si wewe chawa, si vitu gani. Lakini ukweli ni kwamba unakuta ni wivu tu. Na wazee wanasema wivu na mvivu ni majirani tu, wanakaa tu, hawakai mbali sana. Kwa hiyo watu wavivu huwa wanaonaga wivu sana kwa wale wanaofanya vizuri. Kwa hiyo nakuomba, tambua mnafanya kazi sehemu moja, lakini mjue kabisa mtatofautiana, hamwezi kufanana. Kuna wengine wako namna yao kutenda, kuna namna yake tofauti tofauti. Hakuna haja ya kukaa chini na kuanza kumuonea mwenzako wivu na kumchukia na kuanza kumtungia stori za uongo, kuanza kubuni buni vitu, kuanza kuchunguza vitu vya nyumbani kwake, kila kitu anachofanya unaanza kukibadilisha. Na wakati mwingine unakuta mtu wa kampuni moja au ni mwalimu unafundisha shule moja, upo tayari kusifiwa mtu wa mbali. Tena unakuta huyo mtu wa mbali amefanya kitu kidogo tu, lakini huyu aliyefanya kitu kikubwa ambaye unafanya naye kazi hauko tayari kumsifia. Unaona ni sijui, unaona kama sijui ni kitu gani. Unakuza jambo ambalo limefanywa huko sijui kampuni gani huko, unalikuza wale wanafanya vizuri, unachangia, unasema wale sio sisi tunajifanyia fanyia tu, kumbe ni wivu tu. Wivu sio jambo zuri. Pigana na wivu. Na wazee wanasema wivu huwa hauendagi likizo. Jitahidi kupigana na wivu wako. Kondoo wanatoka zizi moja, lakini bei ni tofauti ndugu yangu. Hakuna hata siku moja mnaweza mkafanana. Kaa chini, kiri uwezo alionao ndugu yako. Akikuzidi, shukuru. Akifanya vizuri, kuwa tayari kushirikiana naye. Usishindwe mpaka na ndege. Wanasema ndege wanatengeneza viota kwa kutumia manyoya ya vindege vingine huko, au ndege wengine, naenda kutengeneza viota vyao. Na wewe tengeneza maisha yako kwa kushirikiana na wengine. Usikae chini na kuanza kubuni mbinu za kumchafua, kutafuta sijui nini, kusifia vitu vya nje huko, kumbe ndugu yako yuko hapo unashindwa kusema jamani amefanya vizuri. Wivu ni jambo jibaya sana. Siku njema.